Jumanne ya Mei 23 mwaka 2023. Karibu sana mwanamichezo, tunaielekea fainali ya kwanza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wawakilishi wake ni Watanzania wenzetu na Wanaafrika Mashariki ambao wanaiwakilisha Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye ukanda wa CECAFA. Dar es Salaam Young Africans ambao wanaingia vitani katika dimba la nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya USM Alger kutokea kule nchini Algeria. Itakuwa fainali ya namna gani? Mechi yake na ugumu wa namna gani? Fainali ni fainali, lakini je, hii iko namna gani ikiwawakilishwa na Watanzania Dar es Salaam Young Africans? Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mipango. Karibu tuzungumze na mchambuzi Dominick Salamba atuambie anaitazamaje fainali hii ambayo itapigwa nyumbani na ugenini, lakini kwanza ni ya Benjamin Mkapa nyumbani kwa Young Africans. Kabla baada ya hapo tuelekea kule nchini Algeria, pengine tulishuhudie kombe likija Tanzania ama itakuwa namna gani? Hilo ni jambo la kusubiri. Karibu sana mwanamichezo, nimekuambia tuzungumze na Dominick Salamba. Kaka, kwema?
Salama za kwako bwana.
Saa nzuri, mambo mazuri.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Habari za Afrika Kusini?
Ah, tunashukuru tumekwenda tukapotezana katika hatua za mwisho kabisa baada ya ushindi unakimbilia huku na huku basi, lakini tunashukuru Mungu tukwenda salama, tumeweza kurudi salama na tunaendelea na majukumu mengine ambayo tuko nayo kama sasa.
Hatimaye yale ya nusu fainali yamekamilika, tunaitazama fainali. Aliyoko mbele yetu ni USM Alger. Pengine hii itakuwa mechi ya namna gani?
Ah, kimsingi fainali ni fainali. Fainali haijawahi kuwa rahisi hata siku moja. Fainali ni mechi ambayo mnaingia hata kama ulikuwa na rekodi nzuri katika hatua za awali za mchuano, lakini ikifika swala la fainali inakuwa ni kitu cha tofauti ambako kila mmoja anaamini kwamba kuna mechi mbili au moja ambayo inakwenda kuamua hatima ya mashindano husika. Na ukiangalia Yanga walikuwa na safari yao katika hii michuano, unaweza ukaona wamekuwa na mwendelezo mzuri tokea hatua yao ya awali ambao wameanza toka mwanzo. Timu ambayo imekuwa ina rekodi nzuri kwanza kuangalia timu ambayo imekuwa imefunga magoli mengi katika viwanja vyote nyumbani na ugenini, lakini pia imeruhusu magoli machache, lakini pia wana records ya kufunga katika mechi nyingi za ugenini. Unaweza kuona nafikiri toka wameanza kwenye mechi ya ile ya mtoano mpaka hatua hii ya fainali, maana yake wameshinda mechi nne za ugenini, kitu ambacho si kawaida katika soka la Afrika kuona timu ikishinda away. Mara nyingi tumeweza kuona kila timu ikishinda nyumbani kwake na kwenda kunufaika na aggregate ya matokeo ya jumla kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata. Lakini Yanga wameweza kushinda Tunisia, wameweza kushinda Congo, wameweza kushinda Nigeria, lakini pia wameweza kushinda Afrika Kusini, kuonyesha kwamba ni msimu ambao wamekuwa wana timu bora ambayo imekuwa ikitengeneza uwiano wa kimatokeo bila kujua eneo walilopo, lakini pia ule uwezo wa kuweza kuhimili pressure katika mechi za away inawafanya waweze kuwa ni miongoni mwa timu ngumu katika fainali hii. Lakini pia ukiangalia USM Alger ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mwendelezo mzuri katika hii michuano. Kwenye kundi lake aliweza katika nafasi ya pili, lakini kadri muda unazidi kwenda unaweza kuona wamekuwa wakibadilika na kupata matokeo, na wao wanaingia fainali wakiwa na shauku ya kuweza kuchukua kombe, na ukizingatia katika michuano hii mara kwa mara timu kutoka Afrika Kaskazini ndio zimekuwa zikidominate. Hata ukiangalia katika saizi katika kombe la klabu bingwa wote walioingia ni kutoka Afrika Kaskazini, kombe la shirikisho timu moja kutoka Afrika Kaskazini. Kwa hiyo katika timu nne ambazo zinaingia fainali katika michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho, timu tatu zinatokea Afrika Kaskazini kwa maana ya Misri, Morocco na Algeria, na wakati mwingine kwa iko Tunis. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wakitamani au wakiingia kwenye michuano mawazo yao yamekuwa ni kwenda kufika fainali na pengine kuchukua ubingwa. Sasa hiyo mentality ambayo wanayo, ukizingatia na mafanikio ambayo timu nyingine ambazo zikutoka katika nchi zao zimekuwa zikifanikiwa, yanawafanya waingie wakiamini kwamba wao wanastahili kuweza kuchukua kombe kwa sababu tayari historia hiyo wanayo. Kwa upande wa Yanga itakuwa ni historia katika ukanda wetu kwa maana ya Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi kupata timu ambayo inaweza kuchukua ile kombe moja kwa moja na kuwa ndio washindi wa ile kombe la kombe la shirikisho. Itakuwa ni mara ya kwanza kama itakwenda kutokea, kwa na wao watakuwa kiingio kiwa na chachu kuamini kwamba lazima wapate matokeo hii kwenda kutoa records katika ukanda wetu, lakini pia kwenda kutengeneza rekodi ambazo zitakwenda kuwafanya kuanzia viongozi na wachezaji waweze kuimbwa miaka na miaka ijayo kupitia mafanikio ambayo watakwenda kuipata katika fainali hii.
Kuanzia nyumbani kwa Young Africans ni advantage kwao ama pengine inaweza kawa ni changamoto kwao?
Kuna wakati inakuwa ina faida kubwa sana, na hasa utakapoanza nyumbani na ukapata matokeo ya ushindi mnono inakusaidia. Unaweza ukaona ile mechi ya Marumo baada ya kuwa ampoteza Tanzania kwa magoli 2-0, kwa hiyo ilimlazimu aingie akiwa na plani moja tu ya kwenda kushambulia na kupata matokeo, kwa sababu matokeo ya sare yalikuwa yamsaidia. Kufanya vile unaweza kutoa loophole kwa timu pinzani, kwa maana ya opponent kuweza kufanya counter attack na kuweza kushambulia. Ambacho kwa kimetokea, Yanga alikuwa anapata matokeo baada ya kuwa anashambuliwa. Kwa hiyo kama utaanzia nyumbani na ukatengeneza package nzuri ya matokeo ya nyumbani, kwa maana ukapata ushindi ambao utakuwa una difference kuanzia magoli mawili, inakutengenezea hali ya kujiamini.
Lakini kwenda inakwenda kumuongezea pressure mpinzani wako. Lakini kama utaanza nyumbani usianze na matokeo mazuri, unakuwa na wakati mgumu sana wa kwenda kwanza kuhimili pressure katika mechi ya away, lakini pili kwenda kutafuta matokeo. Ni rahisi kuweza kulinda kuto kuruhusu bao, lakini ni ngumu kuweza kufunga bao katika mechi ambayo mwenyeji anakuwa na pressure kubwa ya kutaka matokeo.
Kwa kile ambacho wamekipata Young Africans kwa msimu huu, hususan namna ambavyo wamecheza mechi zile za ugenini, kwa maana wamekuwa na performance nzuri kwenye mechi za ugenini, inaweza kuwa na ugumu gani kwenda kukutana na USM Alger ambao wao wakienda ugenini mara nyingi wao wanatafuta sare na kurejea kwao nyumbani kutafuta ushindi?
Siku zote ukianza kutengeneza mazoea na kujengea tabia, tayari klabu ya Yanga wameanza kuona kwamba wao wanakuwa wana faida nzuri au wana utulivu mkubwa wanapokwenda kwa mechi za away. Imeweza kuthibitika. Ndio nikwambia kwamba unaweza ukaangalia records, ni mara mwisho lini timu katika hatua ya mtoano, makundi, nusu finali mpaka finali kushinda mechi 4 away. Hiyo unaweza kaenda ukaifanyia homework na ukaweza ukaona ni ngumu. Hata hizi timu kubwa ambazo tunazungumzia leo hii, kwa maana hiyo Ahly au Wydad, mara ngapi utashangaa mpaka anafika finali ameshinda mechi moja, ameshinda mechi mbili. Wakati mwingine ni sare, anapoteza, akija nyumbani anapata ushindi mkubwa, anapita. Sare, anapoteza, hivyo hivyo mpaka anafika hatua ya finali, kwa sababu ni ngumu kuweza kwenda kulazimisha matokeo ya ushindi katika ardhi ya ugenini. Lakini Yanga amefanikiwa kuondoka na ushindi mara 4. Tena ni ushindi ambao ni convincing, magoli 2-0, magoli 2-0, goli moja anapata ushindi na goli moja. Kwa hiyo ni ushindi ambao na anashinda katika mazingira ambayo anakuwa ana dominate match. Yaani mechi inakwisha ameshinda, lakini bado umiliki wa mpira na takwimu nyingi zinakuwa ziko upande wake. Kwa hiyo tayari imeingia, wanaamini kwamba wanapokwenda away wana nafasi nzuri ya kutengeneza matokeo ya ushindi. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho wataingia nacho, lakini pia ni lazima ili uweze kuwa na hiyo confidence, ni lazima uweze kutengeneza mazingira mazuri katika uwanja wako wa nyumbani. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kile ambacho unacho. Tumesema ni fainali mbili, lakini baada ya dakika 90 tayari zinakuwa sio mbili tena, inakuwa ni fainali moja imebakia. Kwa hiyo hii moja ya kwanza lazima uweze kuimaliza. Kama katika mechi ya tarehe 28 watabahatika kupata matokeo ya ushindi, maana yake unakuwa umeweka mguu mmoja mbele kwenda kuchukua kombe, na itamlazimu mpinzani wako awe na presha kubwa ya kwanza kufikia kwenye kile ambacho amekifanya, then ndio aweze kuangalia kupata matokeo ya ziada. Wakati tutakuwa tunazungumzia dakika 90, sio dakika 180. Kwa hiyo naona kwamba kama wakiingia na presha ambayo wako nayo na uzuri katika hatua hii, katika msimu huu, katika hatua toka wameanza mpaka wanafika hatua ya mwisho, wamekuwa na wastani mzuri wa kushinda katika mechi za uwanja wa nyumbani. Katika hatua makundi walikuwa na ushindi wa 100%, wameshinda mechi zote tatu, lakini katika hatua ya robo finali ndio mechi moja ile ya nyumbani walitoka sare baada ya kuwa wameshinda ugenini, nusu finali wakapata ushindi. Kwa hiyo katika mechi ambazo wamecheza ni mechi moja tu ndio ambao walikuwa wametoka sare, ukiacha mechi ile hatua ya awali ya mtoano ambayo ilikuwa ni na Club Africain. Kwa binafsi naamini kwamba rekodi ambazo wanazo, lakini zikichagizwa na haya mazingira, zikichagizwa na kwenda kutengeneza pressure na nini, kwenda kutengeneza hiyo records, watakuwa wanaingia wakiamini kwamba ni lazima wapate matokeo ili kutengeneza chachu katika mechi ya pili walipata ushindi na kwenda kuchukua kombe kwa mara ya kwanza katika nchi yetu.
Counter attack, set pieces kwa maana ya kona pamoja na free kick imekuwa matumizi mazuri ya kwa upande wa USM Alger. Magoli yao mengi wamefunga kwa njia hiyo, wanafunga kwa counter attack pamoja na mipira ya kutenga. Pengine inawafanya Young Africans waingie na tahadhari gani ama itakuwa na athari gani kwa kikosi cha Young Africans?
Katika soka la kisasa nimeshuhudia mechi nyingi sana, mipira iliyokufa ndio imekuwa ikiadhibu timu nyingi, na hii inatokana kwamba ukiangalia mpira wa sasa umekuwa ni sayansi, na sayansi ambayo ni kama kuna kufanana kwa namna ya kiuchezaji, mifumo ya kiuchezaji, zile pattern ambazo walimu wanakuwa wanazitengeneza. Kwa hiyo kuna wakati inafika hatua unakosa njia za kawaida za kuweza kufungua mchezo na kufanya opponent atengeze makosa na kuweza kumwadhibu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tutakwenda kukitumia ni kwenye mipira, whether ni mipira ya kona au mipira ya kutenga mingine au penalty ambazo zitakwenda kutokea. Ndio magoli mengi yamekuwa yakifungwa. Hata tunazungumzia leo Mamelodi anaweza kuondoshwa kwenye hatua ya nusu finali, ni mpira uliokufa, kuna kwenda unapigwa, wanajifunga katika mazingira ambayo yenye pressure, beki akitaka kuokoa anajifunga. Kwa hiyo utagundua kwamba magoli mengi, hata goli la kwanza ambalo lilifungwa Mamelodi ilikuwa ni mpira wa kutenga the same. Kwa hiyo unaona kwamba ndio sehemu pekee ambayo walimu saizi wameendelea kuitumia kama ndio strength, na hasa inategemeana kuwa na watu ambao wana kaliba ya kutumia mipira ya kichwa, wana uwezo mzuri wa kulipa, wa kuruka na kuwa na mahesabu mazuri ya kuweza kucheza na zile cross. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu yoyote saizi anapokuwa anaandaa timu yake Lazima waweze kuangalia hilo eneo, kuona kwamba namna gani ambao wanaweza kwenda kunufaika nalo, lakini pia kwenda kumzuia mpinzani wako asiweze kunufaika nalo. Na ukiangalia hizi timu kutoka Afrika Kaskazini wana wachezaji ambao wanakuwa wana mambo makubwa. Kwanza ni warefu sana, hasa safu yao ya ulinzi, na wanakuwa na matumizi mazuri sana ya mipira iliyokufa ya kutenga, kwa sababu wao wanakuwa na faida ya kimo, lakini kunakuwa na shabaha ya kuweza kutumia vichwa na kuweza kufunga. Kwa hiyo na ukiangalia mechi ambayo Yanga alianza nayo kwenye hatua ya kwanza kwenye mechi yake ya kwanza kwenye kundi, aliadhibiwa magoli mawili ya aina hiyo hiyo na akiwa ugenini, na kitokea pale alifanya marekebisho na makosa yaliendelea kupungua, ingawaje hauwezi kupunguza makosa kwa 100%, inategemeana na open tunakutana nao. Kwa hiyo wanajua na tayari wana video analyst ambao uko naye ambaye amekuwa na msaada mkubwa sana, atakuwa amekaa wameangalia mikanda yote ya USM Alger wanafanyaje, na tayari wana watu ambao wanaweza kwenda kupunguza hayo madhaifu wakina Mamie. USM Alger nimekuwa nikiwafuatilia, sio nyumbani sio ugenini, ni timu ambayo haina kasi sana, lakini wanaweza kutumia counter attack kwa kunufaika na idadi ndogo ya safu ya ulinzi ya timu pinzani kwenda kuweza kuscore. Kwa cha kwanza lazima wahakikishe kwamba waende kufanya pressing yale ya juu kutumia space, lakini jambo lingine bado nikaendelea kusisitiza ni kwamba matumizi ya nafasi. Hizi ni mechi ambazo sio rahisi kuweza kupata nafasi. Kuna nafasi ambazo zinakuwa zinapatikana wanakosa kuzitumia. Watakuwa ni shahidi kule South Africa, nafasi ambazo walipata kama mtu kama kina Mudathir Yahya. Of course huwezi kumlaumu, ni sehemu ya mchezo, lakini nafasi kama zinapotokea ni vema ukaongeza utulivu. Yalikuwa ni magoli mawili ambayo angeweza kuyafunga, pengine mechi ingekuwa na sura nyingine ya mchezo, lakini uzuri hawakuweza kupata zile nafasi, lakini bado wakatengeneza nafasi nyingine wakaweza kuzitumia. Kwa hiyo zikitokea chance kama zile katika hatua kama hizi, sio chance ambazo inahitaji upate nafasi 10 au nafasi 8. Zikitokea mbili, tumia zote mbili au tumia moja ili utengeneze wigo mpana wa kimatokeo. Kwa hiyo kama wanafika nyumbani wakafanikiwa kutumia nafasi, maana ninaamini Yanga lazima watakuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi zaidi ya 5 katika mechi inayokuja, kwa sababu uwezo huo wanao, hao watu wanao. Kwa hiyo kama watakuwa na uwezo kutengeneza nafasi 5 za wazi kwenye mchezo unaokuja, basi wahakikishe kwamba wanakwenda kutumia wao nafasi 3 ili kutengeneza magoli matatu ambayo atawafanya mgeni awe na mlima mkubwa sana. Kwa namna ambavyo Yanga inacheza kwenye siku za karibuni, ni ngumu kuweza kuiadhibu magoli matatu, whether iwe nyumbani kwake au iwe ugenini, kwa sababu wanachanganya aina ya uchezaji, wanatumia umiliki wa mpira, wanatumia mpira, yani wanatumia mipira mirefu, wana watu wenye mbio, wana watu wenye maarifa. Kwa hiyo kutana timu kama hiyo, uwezekano wa kuweza kuifungua na kuweza kuiadhibu magoli matatu si kitu ambacho kinawezekana, na ndio maana utaangalia hata mechi ambazo walikuwa wanapoteza bado umiliki wa mpira ulikuwa kwenye mikono yao. Si lazima wahakikishe kwamba wanaweza wakaingia na striker mmoja ambaye tunafahamu sasa yupo kwenye kiwango cha juu, Fiston Kalala Mayele, ambaye unaweza ukamwacha mbele peke yake na baada ya kupatia kitu, lakini itawalazimu either waingie na double striker au waingie na wings mbili kwa maana ya Morocco na Kisinda, na kama watakuwa kwenye ubora ambao tunaufahamu, maana yake uwepo wa Morocco na Kisinda na uwepo wa Mayele katikati unaweza kwenda kupa faida kubwa sana, kwa sababu ni watu ambao wana speed up mashambulizi na wanatengeneza madhara makubwa ambayo yako direct kwenye eneo la mpinzani na kufanya Mayele awe na nafasi ya kuweza kupata matokeo. Lakini pia hata Musonda kasi yake ambayo anakuwa anaifanya na uwiano wake wa kuweza kushambulia na kulinda, ni mtu ambaye anakupatia vitu vingi tu, sio kwenye kuataki, lakini pia hata kwenye kulinda na kasi kuweza kuja katikati na kuja kuongeza namba na kwenda kutengeneza ugumu pale timu ambayo inakuwa ina mpira inakwenda kwenye kushambuliwa.
Pengine unamuona kwenye safu ya ulinzi Mamadou Doumbia amecheza mechi mbili za hivi karibuni kwenye kikosi cha Young Africans na walau wameonyesha kile ambacho alikuwa nacho, hususan kwenye mechi iliyopita dhidi ya Singida Big Stars, dakika zake takriban 60 hivi na baadaye kutolewa kutokana na maumivu ya nyama za paja. Kwenye mechi hii pengine kwa kimo chake na nafasi yake anayocheza inaweza kuwa na nafasi kwa upande wake.
Nikimwangalia ni miongoni mwa walinzi ambao ninaamini kama atabakia kwenye klabu ya Yanga msimu unaokuja atakwenda kuimbwa sana kwa kile ambacho nimekiona. Ana package kubwa sana ambayo yuko nayo, utulivu wake, kufanya zile anticipation za matukio, lakini pia passing accuracy yake ni nzuri, anapiga pasi ambazo zinafika, uwezo wa kushambulia, control yake, dribbling. Ambacho anakikosa ni match fitness, bado amekuwa mzito, na hii sio kitu cha ajabu kwa sababu hajapata game time ya kutosha, amekuwa atumiki. Juzi ndio mechi ambayo unaweza kusema ndo ameanza, au nafikiri ni mechi ya pili hii juzi na nyingine iliyopita, muda mrefu alikuwa hachezi, anaingia dakika 5, dakika 7.
Yeah, na amecheza pia kwa muda mrefu.
Kwa sasa hizi ndo ameanza kupata nafasi, na nafikiri mwalimu atakwenda kumwandaa zaidi kwenye msimu, maandalizi ya msimu unaokuja. Kwa hiyo sioni kama akiwa na nafasi, kwa sababu tayari timu ya Yanga ipo kwenye rhythm tayari na watu ambao wamepambana na fitness level yao saizi ipo kwenye 90%, wako juu zaidi na tayari wamesha match katika mechi ngumu na kubwa. Kwa hiyo nafikiri bado mwalimu hawezi kwenda kugambo Kwenye mechi kama hii hapa ya fainali kwenda kuingiza kitu kingine kipya, sababu naamini mahusiano au kuzoeana kwa Dumbia Mwamnyeto hakuwezi kuwa sawa kama kwa Mwamnyeto, Bacca na Jobu ambao tayari wanafahamiana kitabia, kiuchezaji, kwamba Bacca akienda wapi mimi nikae wapi, mpira gani ambao Bacca anaweza akaenda mimi nisubiri au akaenda diki. Kwa hiyo sioni nafasi ambayo mwalimu atakwenda kuriski kuweza kwenda kubadilisha safu ya ulinzi, sababu ni sehemu ambayo safu ya ulinzi na goalkeeping ni sehemu ambazo walimu waga wapendi kuriski, kwa sababu makosa yake yanakwenda kukuadhibu moja kwa moja. Yaani makosa ya safu ya ulinzi na goalkeeper hayana mbadala, tofauti na makosa ya safu ya ushambuliaji. Unaweza ukaenda ukakosea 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 na bado timu yako isiathiriwe na baadaye ukaja ukapata. Tulikuwa tunazungumza magoli ambayo alikosa Mudathiri, ambayo alikosa mwenyewe Mayele, ambayo alikosa Musonda, makosa yale yale wangefanya kwa safu ya ulinzi, maana tunazungumzia Yanga ingekuwa nyuma kwa magoli matano, magoli.